Kwa hiyo kabla tujaanza na sadaka sehemu ya pili, tulianza kujifunza kuhusu sadaka, why we give and we are not supposed to give if we don't understand how we give it. Tulisema hapa kanisani, kama hujui kwa nini unatoa sadaka usitoe. Hata hivyo Mungu halazimishi mtu kutoa sadaka. Na ndio maana ukisali kanisa wanalofundisha toa toa, ama mtu mmoja aliniambia, mchungaji, utapataje hela kama watu hawatoi sadaka? Sikuitwa na hela, niliitwa na wito. I was called by God without anything. It was night. I remember when God called me to be a minister of the word of God. He didn't give me money, just he gave me a talent. Alivyoniita hakunipa pesa, alinipa kalama tu. He didn't give me dollars and euros. Hakunipa hizi dola mnaona napokea. He gave me just a talent. From my talent is where I can get money. So I use my talent to exchange it into money use. Na ndo maana tunajadiliana swala la sadaka. Sadaka imekuwa shida kidogo. Wanangu wageni, Bwana Yesu asifiwe. Kanisani kwetu tunatoa sadaka mara moja kwa wiki, Jumapili. Ukija Jumatano ibadani, sari, nenda kwenu. Ukija Jumapili ni mgeni kama wewe, kaa na hela zako. Hata kama usingekuja tungekuwa na hela, tungeendelea na maisha. Sio lazima. Sisi sio kanisa linalosema mgeni njoo, mwenyeji. Tulishavuka hapo. Tulivuka tulipookolewa na Bwana akatufundisha kusudi hatuchukui sadaka ya mgeni. Hapana. Kanisa linakataza, na sio Sauti ya Shangwe. Biblia inakataza. Wanawasomeaga uongo. Hii hapa inakataza, hii hapa. Hii inakataza, hii inakataza. Hii imekataza mgeni asitoe sadaka. Na kibaya zaidi imesema asiyeokoka asitoe. Kwani kabla hujaokoka unakuwa mali ya nani? Ngoja niwaulize. Eti waliookoka na wasiookoka wa Mungu ni kina nani hapa? Wote wa Mungu. Eti ambao hawajaokoka na waliookoka wa Mungu ni wapi hapa? Wote ni wa Mungu. Dada Tumaini anasema ni wa Mungu wote. Wewe unasemaje? Haya, ngoja nikuulize swali gumu. Waliookoka na ambao hawajaokoka ni kina nani wanaenda kwa Mungu mbinguni? Waliookoka. Na hawa ni wanani ambao hawaendi kwa Mungu? Hawaja? Kwa hiyo sio wa Mungu, hawahitaji. Ni wa Mungu. Watakutana naye tena. Kati ya hao wawili, wana wa Mungu na wasio wa Mungu, ni kina nani wako responsible kumtolea? We? Sasa ukija hapa hatujui kama umeokoka na haki ya kutupa sadaka. Wow. Huruhusiwi kutoa hapa. Hata sisi hatujui kama umeokoka. Umejitangaza hapo ukasema nimekuwa nampenda. Tunajuaje? Kaa na sisi tukujue ndo toe. Kama hujajulikana kwetu, hela zako kaa nazo, kale na mama yako. Kale na mchungaji wako ulikotoka. Hata hivyo sadaka hairuhusiwi kutolewa kwenye kanisa lisilo la kwako. Zaka uliyopata kwenye kuimba sijui na nini, kamtumie mchungaji wako zaka, sio Sauti ya Shangwe hapo. Wewe wakati unatoka Mbeya kuja uliniaga mimi, ulimwaga yule baba. Ulimwaga unaenda kazi? Nani yale matunda yako? Nani? Tutakutana kwenye somo la sadaka. So we cultivate the mind every day to understand the will of God. Kwa nini sisi tunajifunza kila siku? Tunasema cultivation of the mind should be the ultimate aim of human existence. Kuikuza akili na ufahamu wako katika kujifunza linatakiwa liwe ni lengo namba moja katika maisha yako yote. Ukiona unaendelea kuishi duniani, hakikisha kila siku umeingiza kitu kipya. Si busara kulala hujaingiza kitu kipya ndani ya kichwa. Na ndio sababu Sauti ya Shangwe tumekubaliana na Mungu kila siku tujifunze jambo jipya linaloweza kubadilisha kesho yetu. Should be an ultimate exercise in a human existence. Never, never, never sleep. Usilale hata siku moja hujajifunza kitu. Ukiona unalala hujajifunza kitu, elewa Umeanza kufa. That's why we read the Bible every day, morning and evening and night. Hatusomi Biblia kwa sababu tunataka. Tunasoma Biblia kwa sababu tunaamini kila siku tunapata kitu kipya. Na ndio sababu watu wengi hawajaelewa kwamba Biblia haisomwi kwa sababu tunaipenda. Tunaisoma kwa sababu kila siku ina jambo jipya. Training your mind and your understanding must be the daily routine in your life. Usitumie akili yako siku moja kwenye kujifunza. Kila siku iambie akili yako nahitaji kujua jambo maalum kutoka kwenye ufahamu. Hamna shida, tutakujua tu. Tutakujua tu. So, cultivation of your mind should be the ultimate aim of a human existence. Hakikisha unatamani akili yako ijue vitu vingi. Acheni kujua kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mwamini asipotee. Kuna zaidi ya kumwamini Mungu. Kuna vitu zaidi ya kuokoka. Niliwahi kuuliza swali wakati nakuwa kwamba hivi tukishamaliza kuokoka na kumpenda Yesu ni kipi kinafuata? After loving Jesus and being born again, what is next? Hujaokoka. Baada niko Sunday school. Na baada ya kuimba nini kinafuata? Ndio sababu wakati mwingine watu wanasema nina maneno magumu. Sio magumu jamani. Tulishaokoka na kumpenda Yesu baada ya kuokoka. Niliwahi kwenda kanisa moja nikakuta mchungaji anahubiri wokovu ni kuacha dhambi. Nikamwambia mchungaji, hapa tuko kanisani, unaotuona humu ndani tulishaacha dhambi, tuhubirie zaidi ya hapo. Tumeenda kanisani, wewe hujaokoka. Kuna haja ya kukufundisha kuokoka kukoje? Wokovu ni kujitoa kwa Yesu. Mchungaji, hata sadaka natoa, nilishaokoka na sadaka nampa nani? Hiyo topic ya wokovu kawahubirie wa dhambi mtaani. Sisi ambao tumeshaokoka, what is next? Sisi sio wa dhambi, tulishamjua Yesu. Tena tumezaliwa mara ya ngapi? Na mkate tunamega, alafu mtu anatuambia tuokoke. Namna gani? Kuokoka ukatenda dhambi kwenye wokovu si kwamba hujaokoka. Umeokoka ila umetenda. Hawajaelewa. Kesho. Nasema hivi, kuokoka ukatenda dhambi sio uhubiriwe wokovu. Ulishaokoka ila umetenda dhambi. Nini kifanyike? Baada ya mimi kuokoka, what is next? So kuna watu ni warokole mpaka leo, yani tangu wameokoka ni warokole mpaka leo. Hawajawahi kuwa angalau wakamfikia Gabrieli kidogo ufahamu. Kwa sababu ukimfikia Yesu tumekuwa Mungu sasa. Biblia inasema mkishaokoka mkue mfikie kimo cha Kristo. Sasa mwenzetu tunabaki warokole tu au tunatakiwa tuwe kama Kristo? Hawajaelewa wanachokisema. Wadada, akili zenu zinaendaga kama za kwetu au ni taratibu taratibu? Ziko spidi kama za kwetu au tushushe kidogo tuende taratibu? Kuna watu mkiokoka mnabaki warokole, ila kuna watu wakiokoka wanakuwa na kufikia kimo cha nani? Sasa ninyi bado warokole au mmeshakuwa? Pastor, wanaelewa? Taratibu Taratibu wataelewa. Kuna watu wakiokoka wanabaki warokole, ila kuna watu wakiokoka wanabadilishwa, wanaanza kukua wafanane na nani? Na Kristo. Hawa sio warokole, ni watu wa mchakato wa kwenda mahali aliko Mungu. Sasa ukikutana nao wanakuambia maneno magumu, unajua hii hawa wapi? Hawa wapi? Tunaweza mchungaji jasiri. Mimi sio jasiri, mimi nimekomaa. Na sio mtoto, ni mtu mzima katika Kristo. Sinywi tena maziwa na kula vyakula vigumu. Akili zangu zimezoezeshwa kuchakata mambo. Sijasema, imesema Biblia yako ulioshika, sio mimi nimesema. Sio kasema huyu mzee anatam. Waebrania anasema sura 5 mstari wa 11 anasema akili za hawa zimezoeshwa kuchakata vya mambo magumu, zinatumiwa kutambua mabaya na so kuna watu ni warokole mpaka leo, yani hawajawahi kuvuka Level ya ulokole. Level ya ulokole ni chekechea, na chekechea ina nguvu. Ile ya kabla ya chekechea ni ipi? Baby. Yaani warokole wote wako baby. Wakifika angalau darasa la tatu. Darasa la tatu ndo wanaweza kuamrisha mali zije. Dada mmoja ameniuliza mle ndani akasema, mchungaji, naona kwamba maisha ya wachungaji, ananiambia mimi, maisha ya wachungaji ni magumu baba. Yaani mambo ya uchumi ni magumu. Ni warokole wale. Hawajafikia hatua ya kusema nenda kaiambie samaki ile ndani yake kuna pesa, leta kalipe kodi. Siku akifika hapo hawatachangisha. Mama, hawajai changa humu ndani. Hawachangagi. Hamnaga michango ya kununua umeme? Mnachangaga? Mnachanga nini? Ninyi mnaoishi hapa mnatoaga sadaka humu ndani? Huyu hatoi sadaka, huyu hatoi sadaka. Hao wanakula na kulala. Hao. Mara ya mwisho kwenda saloni kwa hela za baba yako lini? Hela za nini hizo? Wewe si una mke wako unataka umpe mimba ya mapacha, unamlisha wewe? Acha ujinga wewe. Kwa Mungu tunaishi kwa raha. Dada, sisi huku ni kula kula. Alikuwa anauliza, unapataje hela? Napataje hela? Anasema, napataje hela? Ameniuliza, kamuulize Israeli walipataje mana? Eti walipataje wale? Wewe umeambiwa Petro aliwahi kwenda kuvua samaki. Ni wasamaki watano wanauliwa watu 5,000. Ilikuwaje? Walikuwa wanalima. Niambie miaka mitatu na nusu Petro aliyokaa na Yesu alilima. Siku moja alijifanya kiherehere kwenda kuvua. Amevua asubuhi mpaka jioni na samaki hawapo. Mpaka alipotokea mwenye samaki akamwambia weka kule, chukua. Biblia inasema wakavuta wengi, wakawashinda. Sasa shida yenu ninyi mnauliza maswali ya warokole. Mimi sio mrokole. Mimi ni mtoto wa Kristo, ni ndugu yake na Yesu. Tulipita kwenye wokovu, tukaenda kwenye kufanana naye, matokeo yake tunaelekea kimo chake. Hawajasikia. Hawa dada waambie wahame kanisa. Maana dakika tatu watakataa kama tumeokoka. Ukikutana na mtu anayefanana na Kristo anaweza akafanya kitu akasema ni mlokole huyu, au inawezekanaje nikose hela na nimeokoka? Huyu dada naye ana matatizo. Hela ni kitu ndogo sana. Hela ni kitu kidogo sana. Hela ni sawasawa na kupumua. Kinachoweza kukosa kabisa kabisa kwenye maisha ukakikosa, neno la nani? Na Biblia imesema zitakuja nyakati ambapo neno la Mungu litakuwa scarcity, halitapatikana, watu watakuwa na njaa. Halijawahi kusema watakuwa na shida na hela. Biblia haijawahi kusema watu watakuwa na shida na Inasema kunafika wakati neno la Bwana litakosa, watu watalitafuta na wasilione. Haijawahi kusema hela. Na Biblia inasema kuna nyakati zitafika watu watazitupa pesa zao na wengine watazikanyaga, hazina mantiki tena. What is valuable is the word of God. It's what I find day and night. From the word of God I can receive an amount of money what I want. Sihitaji kuwa na hela, nahitaji kuwa na wewe. Acheni uhuni wewe. Wewe kwani nimekujuaje wewe? Si ulienda kwenye neno la Mungu? Kwani ile chakula umekula umelipia? Yaani hapo unakula neno la Mungu lilonalo dada. Ni hivi hata Jumapili ukiimba tutakupa na hela. Kwa unahitaji kuwa na Yesu sana, sio hela sana. Hawa nao wana mapepo. Si naelewa. Swala sio pesa, swala ni nani mwenye pesa. Swala sio pesa, swala ni yule aliyesema fedha na dhahabu ni za kwangu. So when you serve him, everything comes as you want. Kwani mimi ni baba, hili kanisa lina ratiba za watu. Kwamba wakiondoka hawa wanakuja hawa, wakiondoka hawa wanakuja hawa. Ratiba yenu ilikuwepo, tulikuwa tunaijua. Ndio maana tumewahi kuwafuata. Wewe unaishi hapo Kibaha hapo. Hilo utakaa hapa mpaka Jumapili. Hakuna haja. Unataka kwenda kusalimia, gari itajazwa mafuta itakupeleka. Hajaelewa, mwambie. Si swala unatokea Mwanza, ni swala unatoka nyumba ya jirani, nini umekuja kwa ajili ya Yesu. Utakula, utakunywa na nyumba ya jirani hujaenda, huko kwa Mungu. Wananiambia hela hazipo. Wewe ndo huna Yesu. Siku ukiwa na Yesu hela zitakuja. Unasemaje?
Malaya wenyewe walikuwa wanaleta marahamu na manardo, wanamletea. Tukupake wapi mzee? Paka kwenye miguu. Hawapaki na miguu tu, wanapaka wanaweka na nywele zao wanafutia. Wanaongea. Pesa. Na vitu vingine havitafutwi mama. Havitafutwi. Ili kanisa la mabati unaliona hivi. Mabati hayo. Haya ni mabati haya, ni mabati. Umeambiwa ni tofali. Tulisema washirika wote hamruhusiwi kukaa kwenye sakafu ama kwenye tiles. Na jana tulisema wavunje haya yote. Tuweke mapya. Shida sio hela. Shida ni Yesu aliyejitosheleza. Unaona zani watu wanatoka Misri kwa sababu chakula kipo. Kipo ila hakuna maziwa na nini? Chakula kipo kule. Tena wanakula na matango. Ila huku tunako kwenda kuna maziwa na nini? Huku kuna vyakula na matango, huku kuna maziwa na asali. Kuna fanana. Huku kwenye warokole kuna raha. Sikia warokole ni mgumu kwako. Wewe usiyemjua Yesu uliyembabia urokole.